Huyu kipalandezi, huyu kipalandezi chawa tena kunguni mkubwa. Shida nini? Tulia usikize mziki. Wewe unajiita meneja mkubwa unaposti vitu vya kipumbavu kama hivi.
Umepaniki sana.
Nimepaniki kwa sababu meneja,
Kuambiwa ukweli.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes, bana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako kijana kabisa in town. Bila shaka huko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta meneja Dingano wa Konde tupige naye story mbili tatu baada ya post ya Sallam SK. Amezungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kijana lebo inakwenda kupotea, lebo inakwenda kudidimia. Meneja Dingano, unazungumziaje baada ya posti ya Sallam SK kwamba lebo hii inakwenda kupotea, lebo ya Konde Gang?
yaani ni ujinga, ni upumbavu wa hali ya juu. Kama meneja huwezi kufanya upumbavu kama huu, sawa bana? Kwa sababu kama Harmonize anakutoa povu Harmonize.
Kwani wewe kinachokuuma nini?
Yaani kinachoniuma ni kwamba kama yeye management kweli anajielewa, si ndio bana? Basi kuna vitu vya kuvifanya pale Wasafi. Sio kukaa unaanza kumdiss dogo, maana yake tayari mmeshaanza kufanyaje? Kumwadimaya mtoto. Kama unakaa bosi mkubwa unaanza kumuongelea Harmonize nini maana yake? Wewe ushamwona Chopa anamuongelea mtu yote upande wa pili? Ushaona management zote, au sio bana? Akina Jembe, au sio bana? Akina Mjerumani, umeshaona upande wa pili unaongea au wanaposti vitu vya kijinga? Wao wanaangalia kazi na lebo yao, biashara imeisha, au sio bana? Sasa wewe unaacha kukaa ukaangalia biashara yako, unaanza kukaa unaanza kumzungumzia mwanamuziki ambaye wewe unamfahamu na alikuwa kwenu. Maana yake mnamwadimaya, wanamuogopa. Kama meneja mkubwa kama yule pale anaanza kuposti vitu vya kijinga, nini maana yake? Maana yake hivyo vitu vya Baba Levo, hivyo vitu vya Chibaba, hivyo vitu vya kina Musa Azam, hivyo vitu vya kina Juma Lokole. Si kuna machawa kibaba. Wale machawa sasa hivi hawana nguvu, wamezidiwa na mziki wa Harmonize. Na ndio maana sasa wameona bora atokee mwamba ili aweze kukaa aweke mambo sawa. Bado sana. Povu litawatoka, bado mwingine. Yaani wote atawatoka mapovu. Tunasubiri mapovu yani yawe mengi kwa sababu sisi shida yetu ni kuwatoa mapovu tu. Mkiongelea hapa sisi tunawagusa hapa. Nyinyi kaeni kwenye media ongeeni, au sio bana? Postini vitu vya kijinga. Sisi tunaingia kwenye, yani sisi tunaingia studio tunatoa mziki, wanaanza kudiss. Ndio maana nimekwambia kuna chuma kinakuja. Juzi nimekwambia kuna chuma watagawanya wale au watagawanyika wale. Umeona sasa kilichotokea? Baba Levo hayupo. H Baba yuko kimya, au sio bana? Mwijaku yuko kimya. Sawa bana? Ameona bora atokee nani? Kipara na ndevu zisizokuwa na black. Kwa sababu anatakiwa atumie busara kama meneja. Wewe unajiita meneja mkubwa unaposti vitu vya kipumbavu kama hivi? Nini maana yake sasa hicho? Hivyo vitu watakuwa posti kina Baba Levo ambao tumeshawazoea. Akina H Baba si machawa, si ndo kazi yao. Kwa hiyo sasa hivi na yeye Kipara chawa. Sio maana yake? Umeneja umemshindwa.
Wewe Kipala?
Maana yake sasa meneja ni chawa, sio meneja tena, ameshakuwa chawa. Sasa anaposti vitu gani sasa? Maana yake huu ni uchawa. Hizi kazi za nani? Za kina Baba Levo na kina H Baba na Mwijaku ndo tuliwazoea, ambao unapiga piga kelele kwenye mitandao. Sijui umeelewa? Huyu anajifanya meneja wa Diamond. Sasa maana yake huyu, oya timu Konde, oya timu Harmonize, huyu chawa kuanzia leo. Huyu tumemleta kwenye kundi la uchawa, sio meneja tena.
Wewe Sallam SK ni chawa.
Chawa mkubwa tena kunguni, wale ambao kila siku tunaongea kwamba si chawa kwetu akikuuma na kutoa nini? Kidonda. Sasa chawa gani wewe? Huyu maana yake ni chawa, sio meneja.
Salamu.
Wewe kwa mtazamo wako sasa atakuwa meneja tena hapa? Kama unaanza chawa tena kunguni mkubwa.
Salamu chawa, ngoja Salamu chawa.
Maana yake kama unajielewa, kama meneja kweli mkubwa unajielewa, si ndio bana? Unamsimamia mwanamuziki kama yule Diamond mkubwa, au sio bana? Sasa leo huyu unaanzaje kukaa kwenye media unaanza kumuongelea Harmonize? Mondi anajisikiaje?
Mondi.
Anajisikiaje? Anavyoona unaanza kumuongelea dogo zaidi zaidi, unampiga kiki tu, yani zaidi zaidi kila siku unampiga nini? Chura teke. Umeelewa sio? Ndio maana nakwambia Harmonize yeye kazi yake ni kucheza na akili za wale watu. Sawa, wao wache waongee kwenye media, wache wapige kelele, sisi tunaingia studio kama nilivyokuambia juzi. Ndio hicho kilichotokea. Nishakwambia kuna ngoma inakuja, wataanza waliojificha, waliopotea wataanza kufanyaje? Kuinuka na wao waonekane kwenye media. Kwa sababu nani alikuwa anamfahamu sasa hivi? Watu wameshamkataa kimya, lakini ameshaona kabisa hii ndio fursa. Maana yake amekuja kutafuta kiki kwa Harmonize. Hivi vitu watakiwa wazungumze wale machawa tunaowajua sisi. Na ndio ambao mimi nilikuwa nawasubiri. Sasa nashangaa ametokea huyu kipalandezi, au sio bana? Anakuja kuongea vitu ambavyo havieleweki. Why?
Kwa Kipalandezi nani sasa?
Si huyu chawa, sio meneja tena huyu.
Kipalandezi.
Ndio chawa huyu.
Umepaniki sana.
Nimepaniki kwa sababu meneja anayejielewa, anayemsimamia msanii mkubwa hawezi kukaa kwenye media alafu unaanza kushindana na machawa wengine.
Kuambiwa ukweli.
Maana yake na wewe ni chawa, sio meneja.
Ukweli unauma.
Ukweli gani sasa?
Ukweli unauma.
Ukweli upi? Ukweli upi?
Naona umeumia sana meneja.
Ukweli ni huo ambao yeye ameumia kwamba ametoboa Harmonize pale pale mbele ya Salamu, mbele ya Babu Tale, mbele ya Fela. Kwani kuna tatizo? Mbona Magufuli katoboa hapa mbele ya mawaziri kibao, mbele ya wabunge kibao na watakao marais? Yes, ndo kapoa rais.
Mbona Mama Samia huyo hapa amechukua nchi? Hivyo ni vitu vya kawaida. Sasa unaweka wivu wa nini? Dogo amekwambia amepita hapo hapo na mwisho wa siku akapata hela. Sasa shida ni nini? Unaanza kudisi nini? Unaanza kuongelea nini? Huo ni woga sasa. Kama kweli wewe mwanaume ungemwambia Mondi ingia mzigoni na wewe toa mashine. Hapo tungeelewa. Sasa unakaa kwenye post unaongea vitu vya kijinga. Sasa wewe meneja wewe chawa. Ndio maana nakwambia wewe ni chawa, sio meneja wewe. Huo ni wivu wa maendeleo. Nadhani kina Baba Levo nao watakuwa wameshampata nini kundi lingine la chawa. Ndio huyo hapa jamaa. Kwa sababu kama unajielewa kweli wewe meneja unajitambua, unaongoza ile lebo, why unakaa kwenye media unaongea vitu vya kijinga? Hivi vitu waachie machawa. Sasa na wewe umeshakuwa chawa sasa hivi. Ndio maana nimekwambia na yeye kawa chawa.
Chawa mpya in town.
Chawa mpya in town, yes. Alafu umeelewa kweli jamangu. Hivyo yani. Chawa.
Chawa.
Yeah, kwa sababu wameona sasa Mondi biashara ameshashindwa kushindana mtoto, Baba Levo katukana wewe, kaondoka zake, Mwijaku kakaa kimya, H Baba kakaa kimya. Unawasikia sasa hivi?
Labda ni mambo gani ambayo yanapelekea watu wengi kuweza kumwandama Harmonize? Kwa nini Harmonize anaandamwa sana? Anaandamwa Harmonize, anaandamwa na lebo yake.
Peni na karatasi, anajua kuandika yule mtoto.
Ndio maana Harmonize anaandamwa.
Maana anapenda. Sasa kitu kizuri kinapendwa ndugu yangu. Wewe umeshaona wapi kitu kizuri kinapendwa? Yaani unajua mpaka unakera, unajua ile. Yaani unajua mpaka watu tunaku huyu jamaa anakera sasa, unajua zile. Kitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize anajua mpaka anakera. Na walifikiria kwamba Harmonize hatakuwa vile, hatofika pale. Ndio shida yao na ndio kitu ambacho kinawaponza wale.
Kwa ndio maana wanaumia.
Yaani walijua atapotea.
Walijua?
Atapotea kwenye mziki au kwenye game. Arudi Chitoholi akalime korosho. Iko kitu hakipo. Kule kuna watu wanalima korosho, si kazi yetu kusumbua watu mjini hapa. Mpaka mabosi sasa hivi wametoka vyumbani, wameanza kukaa kwenye posti, wanaongea vitu vya hiyo ndio kazi yetu sisi sasa. Bado sana. Yaani bado nyimbo ingia tunapita na mtu mwingine. Na yeye amke aliko, kwa sababu tunaamsha kama wamelala, game watakuwa changamke hii. Sio umeelewa sijui. Sasa kama ulilala lala hivi, umeelewa sio kwa mnaweza na wachangamsha changamsha, hebu amkeni bana tufanye hivi. Kama mwezi anawachangamsha changamsha, unajua zile. Kwa sababu Baba Levo amechangamsha changamsha sasa hivi maana bora akimbie. Au sio bana? Mmoja kwa maana huyu mtoto simwezi katulia. Bro kidogo ana busara. H Baba naye katulia. Au sio bana? Diamond mwenyewe yuko busy na Zuchu. Au sio bana? Babu Tale yuko busy na bunge lake huko. Nani huko na nini sijui huko na mambo yake ya siasa.
Hayo hayo.
Au sio bana? Huyu Kipalandezi hana rafiki tena. Sawa bana. Kwa hiyo amejikuta amepoa. Sawa bana. Kwa hiyo Harmonize kamrudisha mjini kwamba wewe mziki unahitaji amsha amsha usalale nyinyi vipi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Kiparandezi anatafuta upepo kupitia Harmonize?
Of course iko hivyo. Sasa meneja kama meneja unajua kabisa wewe una akili mzuri, meneja mkubwa unaendesha lebo ya Wasafi. Kwa nini unakaa kwenye post unaanza kumuongelea Harmonize? Who is Harmonize? Harmonize ni nani kwake? Yes, anasema mkubwa sana. Wao sio wana hela, wao sio na kila kitu. Sasa unadisi vipi kuna vitu vya mtoto mdogo ambaye ameongea tu kwenye nyimbo, amekuambia tu kwamba bana nimepita pale na nimetoboa pale. Sasa si issue ya kawaida hiyo kuna maisha. Au sio bana? Kwani kuna wangapi wewe mwakuta kwenye industry hii nini kazi yako ya uandishi wa habari? Wangapi mwakuta?
Wengi sana.
Lakini kwa nini wewe unapita? Sisi kutokana na juhudi zako. Au sio bana? Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ukisema bana sijui nani sijui nani na nani nani sijui bana mwakuta sema nini, nashukuru Mungu nimepita, wakasirike. Wakikasirika watakuwa akili, maana yake wanakuhofia, ndio maana na wao watakuwa wawepo mjini, lazima wakuzungumzie. Ndio kitu kilichoonekana hapo. Kwa sababu Mkenya nilichokiona hapa anatafuta booster na booster kalipata.
We.
Sasa amemzungumzia mwenye kiki zake mjini. Unasemaje? Iko hivyo. Kwa hiyo atulie. Kwa hiyo habari ya mjini tunachokijua sisi sasa hivi timu Konde, timu Rajabu, timu Harmonize, au sio bana? Huyu jamaa ni chawa mpya wa mjini hapa.
Kaingia huyo.
Kaingia na amekuja kwetu moja kwa moja na tunamhitaji. Kwa sababu alivyotuongelea kama hivi ndio kila siku. Juzi nimetoka kuambia hapa. Sawa bana? Sio kituongelea ongelea ndio tunafanyaje? Tuna give up. Mwenyewe sijui, yani tunasogea. Mwenyewe kwa sababu tunachotaka sisi kila siku tukiamka utuzungumzie bando lako tule na Instagram yako bando lako tule kwa vitu vizuri. Umeelewa? Kwa ngoma mzuri kama hivi. Sasa ngoma nitongoze imeenda wapi? Nyimbo majungu majungu tu, hamna kitu chochote. Hebu sikiza ngoma Konta pamoja na Harmonize. Amedisi maneno matatu tu, mji umechafuka huko. Mpaka wale walala huko wameamka. Wenye ndevu na vipara wameamka. Shida nini? Tulia usikize mziki.
Wenye?
Ndevu na kipara wameamka. Mimi nilijua ataandaa vijana watoe bomu, au sio bana? Ndio mziki unavyotaka. Sasa Harmonize ameona mziki, ameona sasa, ameona kama mukamata yeye peke yake. Upande wa pili chachu hamna. Kwa lazima boost boost ili na wale waamke. Mziki tunataka amshamshe bana. Wewe vipi bana? Hawajui maana mziki ni nini?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.